Na kutoka CGTN kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia. Wawakilishi wa kimataifa wasifu maonyesho ya CICE kwa kuimarisha minyororo ya ugavi duniani. Katibu mkuu wa chama tawala cha Kenya apongeza sera ya China ya kutotoza ushuru bidhaa za Afrika. Na ujenzi wa daraja la Qinglongmen Grand Bridge nchini China wafikia hatua muhimu. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Na maonyesho ya kimataifa ya minyororo ya ugavi ya China yaani CICE yanaendelea Beijing, yakiwakutanisha viongozi na wafanyabiashara kutoka mataifa mbalimbali kujadili ushirikiano wa biashara, uwekezaji na kuimarisha minyororo ya ugavi duniani. Ronald Mutie anaripoti zaidi.
Wawakilishi kutoka nchi mbalimbali wamepongeza maonyesho ya kimataifa ya minyororo ya ugavi ya China yanayoendelea mjini Beijing, wakisema ni jukwaa muhimu la kutafuta washirika wa biashara na kujifunza uzoefu wa China katika minyororo ya ugavi. Maonyesho hayo ya nne yanayofanyika kuanzia Juni 22 hadi 26 chini ya kauli mbiu kuunganisha dunia kwa mustakabali wa pamoja, yamekutanisha zaidi ya kampuni 600 pamoja na wajumbe wa serikali kutoka nchi mbalimbali. Mshauri wa rais wa Nicaragua, Laureano, anasema kwamba maonyesho hayo yatasaidia kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi kati ya Nicaragua na China.
This is our first time, and we are sure that it will not be the last. We hope to be here every year from now on. Between China and Nicaragua, we have many projects, many Chinese companies working in Nicaragua, and we need to secure the supply chains for these projects that are being executed also in Nicaragua. So this is why it's so important to come here.
Waziri wa biashara wa Serbia, Jagoda Lazarevic, anasema nchi yake inanufaika kwa kujifunza teknolojia za China katika utengenezaji wa kisasa, roboti za viwandani na matumizi ya akili bandia katika minyororo ya ugavi.
When we speak about the supply chain, the smart supply chains, we're speaking about advanced manufacturing, about robotics, about the deploy of the new technologies, all the areas where the China is definitely number one. And this is something that other countries, including my countries, are not only following. We have so much to learn, adapt in order to do it in a timely manner.
Kwa upande wake, Australia inasema kwamba inalenga kujitambulisha kama msambazaji wa bidhaa safi na rafiki kwa mazingira pamoja na mshirika wa kuaminika katika minyororo ya ugavi.
This year, Australia is guest country of honor for the China International Supply Chain Expo. We have a key message. We've been more than just a supplier of high quality, clean, green products. We've also been a reliable partner in terms of the efficiency of our supply chains.
Chama cha wafanyabiashara wa Ujerumani nchini China kinasema maonyesho hayo yameongezea imani ya wawekezaji na kufungua fursa mpya za biashara katika soko la China na Asia kwa jumla.
Business confidence is still relatively high of the ones which are doing business here, much more higher than this has been the case last year. Getting a better feeling of what this year will bring for us doing business here in China and in Asia. It's definitely also a very potent B2B platform for our companies.
Maonyesho hayo yalianzishwa mwaka 2023 na ndiyo maonyesho ya kwanza duniani yanayolenga minyororo ya ugavi katika ngazi ya kitaifa.
Na katibu mkuu wa chama tawala cha United Democratic Alliance yaani UDA nchini Kenya, Hassan Omar Hassan amepongeza uamuzi wa China wa kuondoa basi ushuru wa bidhaa kutoka nchi 53 za Afrika, akisema hatua hiyo ni mafanikio makubwa katika uhusiano wa China na Afrika na itafungua fursa mpya za biashara, uwekezaji na maendeleo ya kiuchumi kwa bara la Afrika. Nilizamia taarifa hiyo na kukuandalia ripoti ifuatayo. Kuanzia Mei Mosi, China ilipanua mpango wake wa kutotoza ushuru kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka mataifa yote 53 ya Afrika yenye uhusiano wa kidiplomasia nayo. Akizungumza katika mahojiano mjini Nairobi, katibu mkuu wa chama tawala cha Kenya cha United Democratic Alliance yaani UDA, Hassan Omar Hassan aliipongeza China kwa mtazamo wake mpana katika ushirikiano na Afrika, akisema imekuwa ikiweka mbele mahitaji na maendeleo ya wananchi wa Afrika. Alisema uhusiano kati ya China na Afrika umejengwa katika misingi ya kuheshimiana, ustawi wa pamoja na ubinadamu wa pamoja badala ya unyonyaji. Aidha, alieleza kuwa ushirikiano huo umekuwa ukijibu vipaumbele vya maendeleo vya Waafrika kwa heshima kubwa.
Hassan aliongeza kuwa bila hofu ya kupingwa, Afrika tangu kipindi cha baada ya ukoloni imepata maendeleo makubwa zaidi ya miundombinu kupitia ushirikiano wake na China kuliko ilivyopata kutoka mataifa ya Magharibi.
The China-Africa relationship has been more of mutual respect. It has been more about our common and shared prosperity. It has been more about our common humanity. It has not been exploitative. It has been more responsive to the development agenda of the African people. It has been more respectful. Today, I say this without fear of contradiction, that post-colonial Africa has had more infrastructure development and partnership with China than the countries of the West.
Kwa mujibu wa afisa huyo, sera ya kutotoza ushuru itafungua soko kubwa kwa wauzaji wa bidhaa kutoka Afrika, huku ikiimarisha mshikamano kati ya nchi zinazoendelea katika juhudi zao za kuboresha maisha ya wananchi. Alisema hatua hiyo inaruhusu bidhaa kutoka mataifa 53 ya Afrika kuingia nchini China bila ushuru, jambo alilolitaja kuwa mafanikio makubwa. Kwa kufanya hivyo, Waafrika watapata fursa ya kuuza bidhaa zao katika soko la watu zaidi ya bilioni 1.4. Hassan alibainisha kuwa China ni miongoni mwa mataifa machache duniani yaliyofanikiwa kutokomeza umaskini, hali iliyoongeza uwezo wa wananchi wake wa kununua bidhaa. Alisema hatua hiyo pia inaonyesha mshikamano wa kweli kati ya China na Afrika na itachochea biashara kati ya pande hizo mbili. Aidha, alisema Kenya imeendelea kujiweka katika nafasi ya kuwa lango la biashara kuelekea Afrika Mashariki na bara la Afrika kwa ujumla kutokana na uhusiano wake mzuri na China.
It allows zero tariffs to exports from 53 African countries. And opening its markets. That's a very significant stride. It means that now Africans can access a 1.4 billion people market. It's more affluent. China is one of the few countries in the world that has eradicated poverty. Their purchasing power is much higher, and that also shows a camaraderie. So in addition to that, then it also facilitates trade between China and Africa. And we've always positioned Kenya also in terms of our friendly relationship with China as the gateway to East Africa and Africa generally.
Daraja kuu la Qinglongmen Grand Bridge ambalo linajengwa katika mkoa wa Zhejiang mashariki mwa China limefikia hatua muhimu baada ya sehemu zake kuu kuunganishwa kwa mafanikio makubwa. Simiyu Wanjala ana taarifa hiyo kwa kina.
Daraja hili lina njia ya majini ya Qinglongmen katika bandari ya Ningbo Zhoushan na lina urefu wa mita 2212. Linajumuisha minara mitatu pamoja na sehemu mbili kuu za kuvukia, kila moja ikiwa na urefu wa mita 756. Qinglongmen Grand Bridge ni moja ya madaraja mawili makuu yanayounda awamu ya pili ya mradi wa daraja kuu la barabara ya Liuheng katika bandari ya Ningbo Zhoushan. Mradi huu wa awamu ya pili una urefu wa kilomita 18 na utaunganisha visiwa vya Liuheng, Fodu na Meishan vilivyoko katika mkoa wa Zhejiang. Kwa mujibu wa mamlaka husika, mradi huu unatarajiwa kufunguliwa kwa matumizi ya umma ifikapo mwisho wa mwaka 2027. Baada ya kukamilika, muda wa safari kati ya visiwa hivyo utapungua kutoka saa 2 za usafiri kwa kivuko cha majini hadi dakika 20 kwa njia ya barabara, hatua inayotarajiwa kuongeza ufanisi wa usafiri katika eneo hili kwa takriban asilimia 75.
Mji wa Monterrey ambao ni mmoja wa miji mwenyeji wa kombe la dunia la FIFA mwaka huu nchini Mexico umeanza kutumia mbwa roboti waliotengenezwa nchini China wenye teknolojia ya hali ya juu ya doria za umati ili kusaidia polisi kuimarisha usalama katika maeneo yanayozunguka uwanja wa michezo. Hamis Darwesh anatueleza zaidi.
Hatua kali za usalama zimewekwa katika uwanja wa Monterrey ambapo mbwa wa roboti wamejiunga na vikosi vya polisi wakati mashabiki wanaendelea kuwasili.
Ninahisi kwamba tunaendelea kiteknolojia hapa. Kuwaona roboti hawa kunanipa imani zaidi kwamba niko salama popote ninapoenda.
Kikosi hiki cha mbwa roboti kinachoitwa K9X kina uwezo wa kuchunguza umati wa watu, kutuma picha za video moja kwa moja na kuingia katika maeneo hatari badala ya maafisa wa polisi. Polisi wa eneo hili wanasema mbwa hao wa roboti wanafanya maonyesho yao ya kwanza katika kombe la dunia na wanatarajiwa kutumika kwa muda mrefu kama sehemu ya juhudi za kisasa za kuimarisha usalama.
Mbwa hawa wa roboti wamenunuliwa kutoka kampuni ya China ya utengenezaji wa roboti za humanoid Unitree Robotics kwa gharama ya takriban dola za Marekani 36,000 kila mmoja. Ni miongoni mwa ubunifu wa hivi karibuni wa kiteknolojia uliowasili Mexico kutoka China.
China daima imekuwa mstari wa mbele katika teknolojia za kisasa na roboti za leo zina uwezo wa kufanya mambo ya kushangaza. Tunajivunia kuona Mexico ikikumbatia teknolojia hii.
Wakati mafunzo ya mbwa wa kawaida wa polisi K9 yanaweza kuchukua miaka kadhaa, maafisa wa polisi wanaweza kujifunza kutumia mbwa hawa roboti ndani ya kipindi cha wiki 2 pekee.
Mji wa Beijing umeandaa hafla kubwa ya kukuza biashara ya utamaduni na utalii, ikilenga kuunganisha sekta za ubunifu za China na masoko ya kimataifa kupitia ushirikiano wa biashara, ubadilishanaji wa tamaduni na fursa mpya za uwekezaji. Kwa mengi zaidi, huyu hapo mwenzangu Tom Wanjala.
Wizara ya Utamaduni na Utalii ya China kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje iliandaa hafla hiyo iliyokutanisha mabalozi na wanadiplomasia kutoka nchi na maeneo 14 pamoja na maafisa wa ngazi za juu wa shirika la ushirikiano la Shanghai almaarufu SCO. Zaidi ya mashirika na kampuni 30 zilionyesha bidhaa na huduma mbalimbali zikiwemo bidhaa za ubunifu wa kitamaduni, kazi za urithi wa utamaduni usiogusika, teknolojia za ubunifu wa kitamaduni na biashara ya kuvuka mipaka. Hafla hiyo ilitoa jukwaa la maonyesho ya moja kwa moja, mikutano ya kuunganisha washirika wa biashara na mazungumzo ya uwekezaji, na hivyo kufungua fursa zaidi kwa kampuni za utamaduni na utalii zinazotaka kupanua shughuli zake katika masoko ya kimataifa. Aidha, imeonyesha thamani ya kipekee pamoja na uwezo mkubwa wa bidhaa na vilevile huduma za utamaduni wa China katika biashara ya dunia.
这个活动对 于我 们的帮助是非常的大的，无 论 是我们的 知名度的品牌的建设，还 是我们客群的获取，就是文化 走出去，旅游请 进来都有非 常大的 帮助，还是我们客 群的获取，就是文化走出去，旅游请进来都 有非常大的帮助。
This event has been tremendously helpful for us in building our reputation, developing our brand, and expanding our customer base. It really supports our efforts in both bringing Chinese culture to the world and inviting global tourists to China.
Mpango huu unakutanisha kampuni za China na za kimataifa, wafanya biashara, sekta ya biashara mtandaoni ya kuvuka mipaka na vyombo vya habari ili kujenga jukwaa madhubuti la biashara kwa bidhaa na huduma bora. Tangu kuanzishwa kwake mwaka wa 2022, mpango huo umefanyika mara 18 nchini China na katika mataifa mengine, ukijumuisha mada mbalimbali kama mitindo, ubunifu wa maisha, bidhaa za urithi wa muda mrefu na chapa za jadi, huku ukiendelea kutoa matokeo chanya kwa mujibu wa waandaaji wake.
Kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China hii leo, Zakia Pong anatufahamisha jinsi wakulima wa mpunga wanatumia visima kunyunyuzia maji mashamba yao ili kukabiliana na ukame.
Ujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Mikoa ya kati ya China inayozalisha mpunga inafanya kila juhudi kuhakikisha upatikanaji wa maji, kudumisha tija ya kilimo na kusaidia usalama wa chakula. Kutokana na joto kali na ukosefu wa mvua, takriban hekta 43,300 za mpunga katika mji wa Xiangyang, mkoa wa Hubei, ziko katika hali ya ukame. Baadhi ya matuta ya shamba yanapasuka zaidi ya siku 20 za joto kali na jua, ikiwa ni eneo muhimu.
Na katika sehemu yetu ya Jifunze Kichina, mtazamaji, ni kwamba katika sehemu hii tunakuletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua na kwa njia ambayo ni rahisi na ya kuvutia zaidi. Karibu ili tuweze kujifunza lugha ya Kichina pamoja.
Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT.
第一课，我三年级。
你几年级？
我三年级。
三年级有汉语课吗？
有，一年级二年级和三年级都有汉语课。
你几年级？
我三年级。
三年级有汉语课吗？
有，一年级、二年级和三年级都有汉语课。
女孩几年级？
女孩三年级。
三年级有汉语课吗？
有，三年级有汉语课。
你几年级？
我三年级。
三年级有汉语课吗？
有，一年级、二年级和三年级都有汉语课。
我们班有两个张老师，一个是男老师，还有一个是女老师，他们都是新老师。我们班有两个张老师，一个是男老师，还有一个是女老师，他们都是新老师。
张老师是男老师还是女老师？
一个是男老师，还有一个是女老师。
张老师是新老师还是老老师？
两个张老师都是新老师。
我们班有两个张老师，一个是男老师，还有一个是女老师，他们都是新老师。
Kazi ya nyumbani ya leo ni kusoma maandishi na kesho tutaendelea kujifunza Kichina.
再见。
Kufikia hapo basi ndipo ninapokamilisha makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nasi tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kuletea makala haya, basi mimi ni Jacob Mogoa nikisema shukran kwa kuwa nami.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.